Amewahifadhi. Kwa hivyo karibuni, tubarikiwe pamoja. Tuombe. Baba wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu ya asubuhi ya leo. Asante kwa kutupa kibali cha kuweza kushuhudia mengi ambayo unayafanya katika ulimwengu siku ya leo. Baba, tunakualika kuwa mgeni wetu, kuwa kiongozi wetu, kuwa mtawala katika kila hali. Kuna watu ambao Bwana wana mahitaji mbalimbali, wewe unajua ni yapi ambayo wanayoyapitia. Washughulikia asubuhi ya leo, kutana na wao katika viwango vyao, wabariki, watende mema. Tuna imani kwamba unatubariki pamoja katika jina la Kristo Bwana na Mwokozi wetu, amen. Kwa hivyo tunawakaribisha, napo wakaribisha waimbaji, hebu jiunge pamoja nasi tukaweze kubarikiwa pamoja. Amen.
Ni wewe tu, nachotaka ni wewe, ni wewe tu, haja ya moyo wangu Yesu, haja ya moyo wangu Yesu, sema nachotaka, nachotaka ni wewe, ni wewe tu, nachotaka, nachotaka ni wewe, ni wewe tu, haja ya moyo wangu, haja ya moyo wangu Yesu, haja ya moyo wangu, haja ya moyo wangu Yesu, nachotaka ni wewe, nachotaka ni wewe, ni wewe tu, nachotaka ni wewe, nachotaka ni wewe, ni wewe tu, haja ya moyo wangu, haja ya moyo wangu Yesu, haja ya moyo wangu, haja ya moyo wangu Yesu, Yesu. Kama yala ayatafutavyo maji, zaidi ya udongo mkavu, uonavyo kiu kwa tone la maji, ndivyo ulivyo moyo wangu usipokuwa nami, ndivyo ilivyo nafsi yangu usiposhiriki nami, kama samaki nje ya bahari, sina uhai nje ya hema lako. Nataka nizame, nizame, nizame kwa pendo lako kuu, nakuhitaji Yesu, nakuhitaji, nachotaka, nachotaka ni wewe Yesu, ni wewe tu, nachotaka, nachotaka ni wewe, ni wewe tu, haja ya moyo wangu, haja ya moyo wangu Yesu, haja ya moyo wangu, haja ya moyo wangu Ziwe na mimi. Ona macho yako yawe na mimi. Mapenzi yako yawe na mimi. Kwa mkono wako, kweli umenibariki. Kwa mkono wako kweli umenibariki. Baraka zako, baraka zako ziwe na mimi. Ona macho
Libariki jina la Yesu. Kama si Yesu na kama si baraka zake na ulinzi wake juu ya maisha yetu, leo hatungelikuweko, ulimwengu ungekuwa umeangamia. Lakini Mungu ni mwema. Wakati adui alipovamia ulimwengu, Mungu ameweza kutuliza yale mambo yanayoendelea. Tunajua yataisha kwa sababu Bwana anasikia kilio chetu, na tunashukuru kwa sababu yeye ni mwema. Baba wetu, tunakushukuru kwa sababu umetujalia kuwa katika ibada siku ya leo. Tunaomba Bwana, rehema zako, ukuu wako na mema ambayo umekusudia kuyafanya katika maisha yetu ukayatekeleze. Kutana nasi katika mahitaji tuliyonayo. Kuna watu ambao hawana nyuma wala mbele kwa sababu hawana makao, wengine hawana chakula, wengine wamepoteza kazi, wengine wana vitisho vya kila aina katika maisha yao. Mungu, tunakualika uwe kiongozi, uwe msaidizi wakati huu, uwe kimbilio la watu wako. Tupe suluhisho mahali ambapo tunahitaji. Tunajua Bwana, ulimwengu unaumia, mambo mengi yametendeka, lakini Bwana, wewe ni Mungu ambaye uliye karibu na watu wako. Leta faraja, tuliza hali, rejesha mambo katika mahali pake, nasi tutakushukuru na kuliinua jina lako. Kwa hivyo tunapoanza ibada hii, bariki maisha yetu na utubariki pamoja katika jina la Kristo Bwana wetu. Amen. Bwana awabariki sana. Asanteni kwa kupata nafasi ya kuwa katika ibada, na kwa wale ambao mnaonisikiliza huko mahali ambapo mlipo, tunawakaribisha kwa ibada hii ambayo tunawaletea tukiwa na matumaini ya kwamba Mungu anaendelea kukufanyia yaliyo mema na anaenda kukutana na mahitaji yako. Changamoto zinaweza kuwa nyingi, lakini Bwana ni mwema katika kila hali. Kwa hivyo mchana wa leo tungetaka tuweze kuleta neno la Mungu, na kama una Biblia yako ningetaka tufungue pamoja katika kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari ule wa 6. Biblia inasema, basi na ikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema kutusaidia wakati wa mahitaji. Bwana asifiwe sana. Katika ulimwengu ambao tuko, tuna mahitaji mengi sana. Tuna mambo mengi ambayo tunakumbana nayo, changamoto nyingi za maisha. Kama mtu tangu ulipozaliwa hadi kufika leo, hata hauwezi kuhesabu ni changamoto za aina gani ambazo umepitia. Umekuwa vile ulivyo kwa sababu changamoto umezishinda. Na tunajua ya kwamba kuna msemo unasema ati kuwa na ujuzi ndilo somo kubwa ambalo mtu anaweza kusoma na anaweza kujivunia. Kwa nini? Ni kwa sababu ujuzi unapatikana baada ya kupitia changamoto, baada ya kushinda vishawishi na mambo yaliyopo. Nataka niseme hivi wapendwa, hata Yesu mwenyewe alipokuwa hapa duniani, alipozungumzia na wanafunzi wake, aliwaambia duniani kuna majaribu, duniani kuna changamoto. Yesu mwenyewe alizipitia. Kwa hiyo mwanadamu yeyote aliyo katika ulimwengu hauwezi kuepuka changamoto, kwa sababu changamoto ni sehemu ya maisha. Matatizo, ugumu na hali nzito za maisha ni mambo ya kawaida. Ndio mtu akasema ya kwamba wewe ukistaajabu ya Musa utayaona ya Farao. Kumaanisha ya kwamba wewe unapokuwa unaona kama changamoto hii ambayo unaiona ndiyo kubwa na ni ya pekee, kuna mengine pia mengi ambayo haujayaona na yataendelea kuwepo, na huu ndio ulimwengu. Kwa hivyo mchana wa leo mtumishi huyu wa Mungu anaambia kanisa ya kwamba kwa sababu changamoto ziko, Na kwa sababu kuna ugumu ambao upo, kama leo tunapitia ugumu huu wa magonjwa ama janga hili la hatari la ugonjwa na mambo mengi ambayo yanatendeka. Mwandishi anasema ya kwamba kama kweli tunaweza kukabiliana na changamoto na matatizo, lazima tuwe na ujasiri, lazima tusiwe na hofu, kwa sababu ukikabiliwa na changamoto na uwe una hofu, wewe utajaribu kukwepa changamoto, utajaribu kuhepa ili kwamba usikabiliane na changamoto. Kuna watu wengi hata utakuta kwenye nyumba mtu anashindwa kuosha nguo zake na anazirundika mahali. Na kuambia hata kama utarundika mahali, kuna siku utakabiliana na hiyo, kwa sababu nguo zako zote zitakapoisha itabidi sasa ukabiliane na mzigo mkubwa na hata ambao utakulemea. Kwa hivyo badala ya kuhepa tatizo, kabiliana nalo. Angalia hata wakati ambapo umekula, especially kwa vijana wa wavulana, unakula unakataa kuosha sahani, unaenda unazirusha pale. Utarusha ya kwanza, ya pili, zote ziishe. Itabidi ukabiliane na hilo tatizo kama utataka kuishi kwa hiyo nyumba. Hata kama unakataa kusafisha nyumba yako na unaweka takataka mahali, takataka zitakuwa mrundiko. Kama utaendelea kuishi kwa hiyo nyumba, lazima ukabiliane na tatizo hilo. Na ndio utaona ya kwamba mwandishi anasema ili tukabiliane na matatizo ya maisha lazima tuwe na ujasiri wa kuyakabili matatizo haya. Ili tuweze kusuluhisha matatizo haya lazima tuwe na ujasiri. Na anatuambia basi ujasiri wetu utatoka wapi? Ujasiri wetu utatoka kwa Bwana wakati tutakapogundua ya kwamba mambo yakiwa mazito, mambo yakiwa hayawezekani, tunaweza kumkaribia Mungu, naye Mungu akaja akatusaidia katika yale matatizo yetu. Kwa hivyo kuna baraka ya pekee ya mtu kuwa amemjua Mungu na kuwa anamwamini Mungu. Ukiwa peke yako utalemewa, na unapolemewa utaendelea kulemewa na kulemewa zaidi na kulemewa zaidi na mpaka uishi. Lakini ukiwa na Yesu au ukiwa na msaidizi mwingine, ukilemewa ataingilia hali yako na kukusaidia. Ndio sababu Yesu anawaambia wanafunzi wake katika kitabu cha Yohana ya kwamba sitawaacha mayatima, sitawaacha peke yenu, nitawatumia msaidizi ambaye ataitwa Roho Mtakatifu, naye atakuwa pamoja nanyi siku zote. Katika kitabu cha Matendo 1 mstari wa 8 anasema nitawapa nguvu akishawajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Kwa nini? Anawaambia atawapa nguvu za kuwasaidia kukabiliana na hali walizonazo. Kwa hiyo mchana wa leo nazungumzia kuhusu mambo ya kukabili changamoto kwa ujasiri. Ni muhimu sana changamoto zikinapokuja katika maisha uzikabili kwa ujasiri. Na ujasiri, wapendwa, huwezi kupatikana tu. Ujasiri unatokana na imani juu ya jambo fulani, uhakika ya kwamba changamoto zako hazitaweza kukuangamiza. Na kwa hiyo uhakika wetu uko wapi? Uhakika wetu uko katika Bwana. Ndio sababu mwandishi wa kitabu cha Waibrania anasema tukaribie kiti cha rehema cha Mungu kwa ujasiri, kwa sababu hapo ndipo tutapata msaada wetu wakati wa mahitaji. Haleluya! Hapo ndipo ambapo tutapata njia wakati njia itakapokuwa haipo tena. Mwandishi wa kitabu cha Wagalatia, tusome Wagalatia sura ya 5 mstari wa 10. Wagalatia sura ya 5 mstari ule wa 10, kuna neno ambalo mwandishi wa Galatia anasema, ambaye ni Paulo, anasema hivi: Nina matumaini kwenu katika Bwana ya kwamba hamtakuwa na nia ya namna nyingine, lakini yeye anayewafadhaisha atachukua hukumu yake awaye yeyote. So anawaambia watu, kama wewe umeweka tumaini lako la Bwana, wale ambao wanaokufadhaisha, mafadhaiko katika maisha yako hayatakutisha, kwa sababu Bwana atawaadhibu hao wanaokufadhaisha. So wewe unapofadhaishwa na watu, unapofadhaishwa na mambo, haukufi moyo wala haukati tamaa. Kwa nini? Ni kwa sababu kuna uhakika ya kwamba kuna yule atakayekuja kukusaidia na kukabiliana na hiyo changamoto ambayo unayekumbana nayo. So mpendwa, unaweza kuwa unadhulumiwa, unaweza kuwa watu wanakuonea, unaweza kuwa watu hawakutendei haki na unasikia umelemewa. Usijinyonge, usifanye jambo baya. Kile ambacho unahitaji kufanya ni kumwamini Mungu, kwa sababu Mungu anasema atahakikisha wale wanaokudhulumu wameadhibiwa. Haleluya! Kwa hivyo kabili hawa watu kwa ujasiri, kwa sababu hawatakuangamiza. Kuna yule atakayekuja kukusaidia. Katika ulimwengu leo tunasikia visa vya aina mbalimbali, watu wamejinyonga. Jana nilikuwa nikiangalia kwenye runinga, wanasema watu walioathiriwa sana sana ni walimu. Sasa mimi nashindwa, walimu watoto hawako kwa shule, unaathiriwa sana namna gani? Unaathiriwa namna gani? Hata walimu wengi hata wamekuwa wanawazimu, wanapeleka katika vituo vya kuangaliwa akili, wengi sana. Kwa nini? Ni kwa sababu wanaangalia hali ambayo iliyo mbele zao inawalemea, na inapowalemea inakuwa mzigo mpaka akili zinaondoka. Nataka wapendwa tuelewe, wakati mambo unayoyaangalia yanaonekana ni magumu sana, kuwa na ujasiri kwamba kuna yule atakaye kuja kukusaidia. Mkaribie yeye, kwa sababu ukimkaribia yeye ndiye anayesaidia watu wakati wa mahitaji. Haleluya! So mtu wa Mungu, mahitaji najua na shida ziko, changamoto ziko, lakini usiruhusu changamoto zikakuangamiza. Kuna watu ambao changamoto zinawasaidia na kuwaboresha na kuwafanya wawe imara. Wakati unaposikia ushuhuda, mara nyingi shuhuda zingine zinatia moyo, kwa sababu mtu anasimama anawaambia vile ambavyo alipitia mambo na akawa hakuacha yale mambo ya muangamize, na leo yuko vile alivyo kwa sababu hakuacha mambo yale ya muangamize, aliendelea kukaza mwendo. Haleluya! Paulo anasema katika kitabu cha Wafilipi, nakaza mwendo na sahau yale yaliyopita na chuchumilia yaliyo mbele, kwa sababu ninajua mbele zangu kuna mema. Huyu ni mtu ambaye anakabiliana na matatizo kwa ujasiri. Wapendwa, ukijaribu kufikiria ya kwamba matatizo yataondoka kwa kulala au kwa kuenda ulewe, ukilewa ukiamuka matatizo yako yatakuwa mara mbili zaidi. Utaamuka aidha umelimwa ngumi mpaka umefura, kwa hivyo unahitaji kwenda kwa hospitali kuongeza kwa ile shida uliyokuwa nayo. Utaenda uwe ni kwamba umepoteza vitu vingine ambavyo ulikuwa navyo na ulikuwa una hepa yale mahitaji uko nayo, pengine ni ugali. Kwa hivyo kulewa hakutatui tatizo lako, na kujaribu kupuuza mambo hakusaidii wewe. Kile ambacho unahitaji ni kuinuka na kukabili hali yako. Haleluya! Na unapokabili hali yako, wewe ambaye unayemwamini Mungu, ni muhimu sana pia hiyo ya kwamba kama utashinda majaribu, wapendwa, unahitaji msaidizi. Na msaidizi ni nani? Si mwanadamu mwenzako. Wanadamu wenzako wana shida zao. Ukienda mahali pengine ukiwasalimia mtu mwambie habari zako, anakuambia zangu utaziweza kwa sababu ninazo. Wapendwa, wakati una shida, wewe huwezi kutegemea mtu mwingine, kwa sababu mtu huyo mwingine pia.
Ana matatizo yake, na kwa hivyo hawezi kukubebea wewe mzigo. Na utaona mtu ambaye unayehitaji katika maisha yako ili uwe na ujasiri unapokabiliana na changamoto zako ni Kristo, ambaye ameahidi ya kwamba atakuwa pamoja nasi katika nyakati zote ngumu. Na amesema katika kitabu cha Mathayo 28 mstari wa samahani, Mathayo 11 mstari wa 28 ya kwamba leteni mizigo yote ambayo inayowasumbua, njooni kwangu ninyi mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, leteni nami nitawapumzisha. Huyu ndiye ambaye anaweza kukupumzisha. So kama utakuwa unaishi maisha haya bila Yesu, changamoto zitaweza kukuletea shida. Hii ndio sababu inafanya watu wengine kwenda kujinyonga, wengine hata wanaangamiza watu wao. Nimesikia habari jana ya kwamba kuna mwanamke amewaua watoto wake wanne kwa sababu ya kushindwa kuwalea. Kuna mwingine pia aliuza mtoto wake shilingi 25,000 kwa sababu ameshindwa kumlea. Na wapendwa, matatizo kweli yanaweza kuja na yanaweza kuwa mazito, yanaweza kuwa yanakulemea, lakini suluhisho si kuhepa, suluhisho si kujaribu kupuuza, suluhisho si kujaribu kuahirisha. Suluhisho ni kukabiliana na hitaji lako na kukabiliana na hitaji lako. Na ukikabiliana na hitaji lako, unahitaji pia msaidizi awe pamoja nawe, naye ni Bwana. Na ndio sababu ni muhimu kuokoka, ni muhimu kumkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Wakati umemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, changamoto zako za maisha zinageuka kuwa ni nafasi ya wewe kusonga mbele, inakuwa ni jambo la kukuletea ushuhuda. Haleluya. Wapendwa, ningetaka kuwa na ushuhuda katika maisha yangu, na ninaamini hata wewe ungetaka kuwa na ushuhuda maishani mwako. Ushuhuda utapatikana wakati umeshinda changamoto. Haleluya. Utashinda changamoto wakati umekubali kupitia hizo changamoto, wakati umekubali kupambana na hizo changamoto. Lakini changamoto zingine zinaweza kuwa zimekushinda kama mwanadamu, ziko zaidi ya wewe, na maandiko yanasema wewe ni vizuri kujiunganisha na Kristo kwa sababu Kristo ndiye anaweza kukusaidia wakati ambapo hauna njia. Yesu atakutengenezea njia. Kuna wanafunzi wa Yesu tunawasoma habari zao katika kitabu cha Mathayo 8 mstari wa 23 hadi 27. Tunasoma Luka 8 mstari wa 22 hadi 25. Tunasoma Marko 4 mstari wa 35 hadi 41 kuhusu hadithi ambayo inazungumzia wanafunzi wa Yesu wakiwa katika safari yao ya kawaida na wakajipata kwenye mtumbwi, wakiwa kwenye bahari, kwenye mtumbwi wao kukatokea na dhoruba kali, na hii dhoruba ilikuwa iwaangamize. Nashukuru Mungu, hawa wapendwa hawakuweka mikono yao kwa kichwa na kuanza kulia. Hawa wapendwa walisimama na wakasema, sisi tutafanya sehemu yetu. Haleluya! Walisema tutafanya sehemu yetu. Walisema hatutaacha tu na tuone mambo yakiendelea, sisi tutafanya sehemu yetu. Biblia inasema wakachota maji, wakajaribu kutoa kupiga kasia katika bahari, lakini walipolemewa, tunashukuru Mungu, hawakuwa peke yao katika ile bahari, hawakuwa peke yao katika ile bahari, walikuwa na Yesu. Na Yesu akaja, wakamletea Yesu hitaji lao, wakamwamsha. Wapendwa, changamoto zako za maisha kama zitakuwa zimekulemea, ni vizuri kuwa na Yesu, kwa sababu Yesu akiwepo, wakati umelemewa, yeye atakuja kuchukulia hapo. Haleluya! Wakati ambapo wewe unashindwa, Yesu hashindwi. Wakati utakuwa hauwezi, Yesu anaweza. Ndio Paulo akawa anasema Katika maandiko kwamba yeye alisema nayaweza mambo yote katika Kristo anitiaye nguvu. Hii ni katika kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13. Ninayaweza mambo yote katika Kristo afanyaye nini? Anitiaye nguvu. So changamoto zako unaweza kuzikabili kwa ujasiri ikiwa una Yesu. Na uhusiano wako na Yesu ndio ambao unaomaanisha. Kuna wakati wanafunzi wa Yesu walimwacha Yesu na wakaenda bila yeye, na wakajaribu kwenda kujisaidia katika bahari. Wakamwacha Yesu kwenye mkutano, wao wakaenda upande ule wa pili, na Biblia inasema wakiwa kwenye bahari, bahari ikachafuka, changamoto ikawajia, wakapita katika hali ngumu sana. Ilikuwa ni hatari, ilikuwa ni hatari katika maisha yao. Kwa sababu gani? Biblia inasema walikuwa karibu waangamie, walikuwa karibu wapoteze maisha yao kwa sababu walikuwa hawana Yesu. Walijaribu kukabiliana na changamoto yao bila Yesu, mambo yakaenda vibaya. Lakini nashukuru Bwana ati Yesu akatokezea akitembea juu ya maji. Haleluya! Na walipomuona wakamuita, wakamwambia, Mwokozi, tusaidie. Mimi ningeomba wapendwa, Yesu asiwe mbali na wewe, kwa sababu hali inaweza kukuangamiza. Changamoto za maisha zinaweza kukuzamisha. Nimesema changamoto ni sehemu ya maisha na hakuna vile utahepa. Aliyezaliwa na mwanadamu hapa duniani na unaishi katika ulimwengu, changamoto ni sehemu ya maisha. Hata ukiomba ufunge na utafute uso wa Bwana, ukiondoka kwenye maombi yako utakutana na changamoto. Hakuna mahali utapeleka shetani, hata kama unamwombea apate ajali, hatapata ajali. Kuna watu huwa wanasema shetani, ninakuvunja, ninakusababisha upate ajali na urukwe akili. Maombi ya aina hiyo, wapendwa, hayatafaulu kwa sababu Biblia inasema ya kwamba shetani atakuweko mpaka wakati ambapo kanisa litatwaliwa kwenda na mbinguni, na shida zitakuweko mpaka wakati tutakapoondoka kutoka duniani. So ni nini tunahitaji kufanya? Ni kukabili shida zetu kwa ujasiri. Haleluya! Na ujasiri wetu unatoka wapi? Unatoka katika Bwana, kwa sababu hatuko peke yetu. Angalia Petro. Petro ati alipokuwa katika bahari akamuona Yesu, akamwambia Yesu, ningetaka kutembea na wewe juu ya maji. Yesu akamuita akamwambia njoo. Biblia inasema kwa Petro akawa anatembea juu ya maji na akajisikia. Hata kama ni mimi wapendwa, nitajisikia, kwa sababu hilo ni jambo ambalo halijawahi kufanyika na haliwezekani kwa mwanadamu wa kawaida. So Petro akafurahia sana, lakini maandiko yanasema kwa ghafla akaanza kushuku kama kweli ni kweli au ni jambo linawezekana, na akaanza kuzama. Nashukuru Mungu, kama Petro angekuwa peke yake siku hiyo angezikwa. Lakini Biblia inasema alipokuwa akizama, uzuri ni kwamba alikuwa na Yesu. Na ati Biblia inasema alipogeuka na kumuita Yesu, Yesu alikuja kumsaidia. So ujasiri wetu wa kukabiliana na mahitaji na shida zilizo mbele zetu ni kwamba tuna yule anayejali maisha yetu na jina lake ni Yesu. Haleluya! Aliacha enzi akaja kuwa pamoja nasi. Ni Emmanuel, Mungu aliye pamoja nasi. Kwa hivyo hatuko peke yetu. Hata wakati huu wa COVID-19, wapendwa, hauko peke yako. Hata wakati huu ambapo kuna shida, watu wamekuonea, watu wamekutakia ubaya, watu wamekupangia njama, Mungu anasema hivi katika kitabu cha Mithali. Nataka tusome Mithali sura ile ya Mithali sura ya 3 mstari wa 26. Mithali sura ya 3 mstari wa 26. Neno la Bwana linasema hivi: kwa kuwa Bwana atakuwa tumaini lako, naye atakulinda mguu wako usinaswe. Bwana atakuwa tumaini lako na atakulinda mguu wako usifanye nini? Usinaswe. Unajua katika maisha ambayo tuko nayo, Changamoto nyingi shetani angetaka tunaswe. Kuna watu hata majirani zako wangetaka ujipate kwenye shida. Hata wale watu ambao wanajiita marafiki zako wangetaka wakuangushe kwenye matatizo. Wangetaka waone ukishindwa, especially kama umebarikiwa na Bwana na Mungu anaonekana anakunawirisha, watu wangetaka urudi chini. Hata watu unaona wanakufurahia kila wakati, kuna watu wengine wana wivu sana. Lakini furaha yetu ni kwamba tunaweza kukabiliana na kila hali mbele zetu kwa sababu hatuko peke yetu. Tuna Bwana ambaye atalinda hata miguu yetu isinaswe. Haleluya! Ana uwezo wa kututetea. Huo ndio ujasiri wetu. Mpendwa, ningetaka kusema hivi, katika ulimwengu ambao tuko nao sasa, kuna mambo mengi yanatendeka, ambapo kama wewe hautakuwa makini, unaweza kujipata katika nafasi ambayo hautaweza kuinuka tena. Lazima uelewe jambo la kwanza, kuhepa matatizo si suluhisho. Kulaumu watu wengine kwa sababu ya matatizo yako si suluhisho. Lazima ukabiliane na mambo yaliyo mbele zako, hata kama ni magumu namna gani, hata kama ni magumu namna gani, lazima uyakabili. Biblia inasema Waisraeli walipokuwa wakienda katika nchi ya ahadi wakakutana na bahari. Bahari haina daraja, haina mashua, haina kitu cha kuwapitisha daraja. Bahari ni kubwa na iko na maji mengi. Wakafika mahali wakaanza kulia, wakalia wakasema, mahali tulitoka kulikuwa kuzuri, mahali hapa sasa ndio shida. Mahali hata tulikuwa tunateseka huko, afadhali ilikuwa kidogo, mateso haikuwa mingi. Na imagine walikuwa wamelia wakisema ni mingi, lakini walipofika hapa wakasema afadhali hiyo, afadhali hiyo. Bahari iliondoka kwa sababu walikuwa wanalia? Hapana. Bahari iliondoka kwa sababu walikuwa wanatamani Misri? Hapana. Wanamlaumu Musa? Hapana. Biblia inasema Musa alipolia na watu wakilia, akalilia Mungu. Mungu akamwambia, hey, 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 amuka, simama, simama. Shida haishughulikiwi kwa kulalamika. Oh, MCA wetu, oh sijui mbunge wetu, oh sijui president wetu, oh sijui mama yangu, oh sijui baba yangu. Haitaondoka. Shida zako hazitaondoka kwa kujaribu kumlaumu mtu mwingine. Shida imekuja kwako. Kwa hivyo shida ni lazima wewe mwenyewe ukabili, na unapoikabili mpendwa, inaweza kukulemea, lakini kumbuka, ukiwa na Yesu, Yesu amekuja kuwa msaidizi. Haleluya!
Amen.
Yesu amekuja kutusaidia. Kwa hivyo mtu mwerevu katika ulimwengu huu, usiishi peke yako, usiharibu uhusiano wako na Yesu. Tengeneza uhusiano wako na Yesu, kwa sababu ukiishi na Yesu, changamoto za maisha zikija, utakuwa na ujasiri. Wale watu ambao wanatembea na walinzi, shida zikiwatokea hawaogopi sana, kwa sababu wanajua mtu akiwalemea, wana mtu ambaye atawatetea. Na sisi kama tuna Yesu, tunaweza kuwa na ujasiri kwamba hatutaangamizwa na mambo yaliyopo, kwa sababu Bwana atatusaidia. Na changamoto wakati mwingine ni nafasi ya kutukuza, yaani nafasi ya kufanya tukue. Hauwezi kuwa mtu imara kama hauna changamoto. Hata wale watu ambao wanakimbia mbio na wanakuwa maarufu katika ulimwengu au mchezo wowote kama ni mpira, wanapitia changamoto nyingi ili waweze kuwa bora. Mazoezi yale ambayo unaenda kama wewe ni mcheza ngumi, mazoezi yenye unaendea hata huwezi tamani, kwa sababu utalimwa ngumi, utagongwa mpaka kifua isoee, ndio sasa utaenda kushindana muweze kustahimili. Mimi huwa naangalia wale watu ambao wanafanya mazoezi kwa ajili ya michezo ya aina fulani, wanapitia hali ngumu sana, hali nzito, lakini lengo lao wanakumbana na mambo haya ili kwamba baada ya kushinda mambo haya wawe watu bora zaidi, wawe watu bora zaidi.
Kwa hivyo changamoto si za kutuangamiza, changamoto ni za kutuimarisha. Kile kinachohitajika ni kuwa na ujasiri wa kuyakabili haya mambo, na ni lazima wewe mwenyewe uwe tayari kufanya jambo. Huwezi kuachia mtu mwingine changamoto zako, ni wewe mwenyewe lazima ukabiliane nazo. So mchana wa leo, sijui ni mambo gani ambayo unayoyapitia, sijui ni mambo gani ambayo unakumbana nayo. Kutokana na mistari hii ambayo tumekuwa tukisoma hapa, nataka kusoma mstari mwingine wa kumalizia wa kutoka katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 14. First John, Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 14, maandiko yanasema hivi: na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kwamba tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atatusikia. Huu ni ujasiri ambao tuko nao sisi. Kwa hivyo unapokabiliana na hitaji na tatizo au changamoto ya maisha, kuwa na ujasiri, kwa sababu ukiomba lolote katika jina la Yesu, Yesu anakusikia. Na Yesu akikusikia, kuna matumaini ya wewe kushinda kile ambacho unachopitia. Ninajua ulimwengu ni mgumu, kuna mambo mengi ambayo tunayapitia saa hizi, shida za kila aina, lakini hatuko peke yetu, hatuko peke yetu wapendwa. Haleluya! Leo watu wanaweza ona tumelemewa na changamoto ya aina fulani, kesho yetu inakuja, kwa sababu Bwana amesema atatusaidia wakati ambapo tunapomuomba. So wakati ambapo unakumbana na tatizo, liweke mbele za Bwana, mkabidhi Bwana, naye Bwana atakushughulikia. So yale ambayo unayapitia wakati huu yanaweza kuwa ni mazito, ndio yanaweza kuwa yanakulemea, yanaweza kuwa yanakukosesha usingizi, yanakukosesha amani, lakini furaha yetu ni kwamba tunayaweza mambo yote katika Kristo atutiaye nguvu. Haleluya! Hiyo hali yako wapendwa, inaweza badilika ikiwa unamwamini Bwana, kwa sababu Bwana ameahidi kutusaidia. Ujasiri wetu uko katika Bwana. So nataka kuombe mchana wa leo. Sijui hali gani ambayo imekulemea wewe, sijui ni mambo gani ambayo yamekufinya sana. Usikate tamaa. Inaweza kuwa hata ni kazi umepoteza, na ile kazi uliipata kwa shida. Unaweza kuwa pesa zako zote umepoteza na ulikuwa umezipata kwa jasho. Inaweza kuwa marafiki zako wamekuacha. Wale vijana ambao bado mnatafuta marafiki, unaweza achwa na mtu ambaye ulikuwa na matumaini makubwa ndani yake. Ulikuwa unaona huyu ndio atakufikisha mbali, lakini anakuacha. Mambo haya wapendwa hutendeka. Usijitie kitanzi, usiangamie kwa sababu hali yako ni ngumu. Hauko peke yako, hauko peke yako. Bwana ambaye anajua mahitaji yako, mkabidhi yeye. Bwana asifiwe sana. Wakati ambapo hauwezi, mtwige yeye. Mtwige yeye fadhaa zako zote, kulingana na Petero wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7. Mtwige yeye fadhaa zako zote, kwa sababu anakujali, anataka kukusaidia. Hii ndiyo tumaini letu wa Kristo. Hii ndiyo ujasiri wetu. Kwa hivyo tukabili hali yetu tukijua ya kwamba Bwana anatusaidia. Tuombe. Baba wa rehema, tunakushukuru kwa sababu mchana wa leo unajua kila hitaji ambalo tuko nalo, unajua kila changamoto ambazo tunakumbana nazo, unajua ni majukumu ya aina gani ambayo wakati mwingine yametulemea na tunashindwa ni wapi tutaelekea. Bwana, kupuuza mambo haya hakutayabadilisha. Kujaribu kuwalaumu watu hakutabadilisha jambo. Kujaribu kuhepa hakutatusaidia. Lakini Bwana, tunakuita mchana wa leo, njoo katika uwezo wako, njoo kwa mamlaka yako.
Njoo utusaidie, tutunze tusije tukaangamizwa na shetani, tutunze tusije tukaangamizwa na changamoto zilizo mbele yetu. Tupe ushindi, kwa sababu umekuja ili tuwe washindi pamoja na wewe. Bariki msikilizaji wangu, anaweza kuwa yuko chini, naomba umuinue mchana wa leo. Anaweza kuwa anahitaji lile ngumu, Bwana mpiganie, kwa sababu wewe ni Bwana uliye karibu na sisi. Tunakemea kazi ya shetani, tunakemea uovu wa kila aina, na kila jambo linalotufinya tunalikataa. Tunaamini utatusaidia Yesu. Tuna imani kwamba unatenda haya katika jina la Kristo Bwana na Mwokozi wetu, amen. Mungu awabariki sana. Asanteni kwa kuweza kutufikisha wakati huu, na itakuwa baraka sana. Amen. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo mchana wa leo tunataka tuwakaribishe tena kwenye ibada ijayo, wiki ijayo. Tuendelee kuomba na Mungu atatutenda mambo mazuri. So uwe na mchana mwema, amani ya Bwana iwe pamoja na wewe. Amen.